Yeremia amefungwa katika uwanda wa walinzi, lakini mahali pale amefungwa, bado naona mtumishi wa Bwana akitembelewa na Roho wa Mungu akimzungumzia jinsi ambavyo anapaswa kueneza habari zake Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo anapaswa kutoa unabii. Umejua, sometime we do pass through a lot of challenge in the life, mpaka unaweza fikiria kwamba Mungu amekuacha ama amekusahau. Na wakati unapopitia ni vyema sana ikiwe Mungu bado ako pamoja nawe. Naona huyu mtumishi wa Mungu anayeitanishwa na Mungu, Mungu akimzungumzia hata kama ako katika mateso, hata kama bado anasumbuka, hata kama bado anafedhaika na kutaabika kwa sababu amefungwa katika uwanda wa walinzi, lakini bado Mungu anamzungumzia. My brother, my sister, mimi sijui mahali pale ulipo ni nini ambacho unachokipitia, lakini katika mapito yako wewe just continue to listen to the voice of God. Manake hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mungu anavyo asungumuza pamoja na wale wanaomtumaini na kumtafuta kwa bidii, licha ya kwamba we have some couple of challenge ambazo huwa tunapitia, ambazo huwa inatukatisha tamaa, ambazo huwa zinafanya tujiulize a lot of question in our life. Je, Mungu ako upande wangu bado? Je, mbona nayapitia haya? Na mbona nafedhaika hivi? Na mbona nataabika hivi? Yani unaweza ukajiuliza a lot of question kwa sababu ya mapito unayopitia. Ninaona mtumishi wa Bwana, yes, hata kama ako mahali pale Mungu alikuwa anamzungumzia mahali pale, ako katika kifungo, amefungwa katika uwanda wa walinzi, lakini bado meseji za Bwana zinashuka. Mi sijui ni mateso aina gani ambao unapitia, ambayo uko ndani, ambao unaona imekuzunguka. My brother, my sister, sijui umekaa mahali hapo katika hiyo mateso muda mgani, lakini hata kama uko mahali hapo, just continue, endelea mbele. Nasema endelea mbele, ulisia Mwenyezi Mungu unasema nini? Baba, ni nini unachosema katika mapito inayopitia? Nini ambacho unazungumza katika hali hii ambayo niko? Umejua sometime wakati tunapopitia hali nzito na hali ngumu, huwa tunaona Mungu ako mbali, lakini Mungu huwa ako karibu muda hiyo, kwa sababu bado yeye hutuzungumzia, kama vile ambavyo mwimbaji mmoja anaimba na kusema, kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, yaani wewe ni Baba. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu mema pia yanifuate. Umejua that is some couple of situation that we are in, Mungu ameruhusu uyapitie. Mengine yanakufanya uwe sharp, ujue jinsi ambavyo dunia ilivyo. Mengine yanakufanya uweze kujua jinsi ambavyo dunia inavyofundisha mwanadamu wakati ambapo uko nayo ama wakati ambao hauna. Kwa hivyo hatupaswi wala haupaswi kukata tamaa ama haupaswi kuchoka. Just continue, go ahead. Muite Mungu, mwambie Baba, niko hapa, ninakuita, njoo ufanye jambo, njoo ushughulike. Bwana shughulika, Bwana shughulika. Nami nakuombea Mungu akushughulikie. Bwana akufanyie njia mahali ambapo hakuna njia, na aweze kukuwa anakuzungumzia kila mara, kila sana, kila dakika, katika yale ambao unaopitia, katika ile ambao inayotendeka kwako. Mi sijui ni magani ambayo inatendeka kwako, lakini Mungu asikuchoke. Ninakuombea Baba asikuchoke. Bwana usichoke huyu mtoto wako kuwa ukimzungumzia.
There is one of my friend ambao alikuja kwangu akaniambia ya kwamba Mungu umzungumzia sana na Mungu umwambia kwamba atambariki na viwanja, Mungu atambariki na pesa, Mungu atambariki na magari makubwa makubwa. Na ananiuliza sasa hivi sina chochote, lakini Mungu ananiambia hivi. Wewe nikamwambia, you are just supposed to just only to believe in what God is saying, because it doesn't matter where you are today. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ayubu, Mungu alikuja akaruhusu Saitani akaenda akateka nyara watoto wake wakauliwa, akateka nyara mali zake, akabaki ukiwa ana kitu. Mtu aliyekuwa ako na mali, magonjwa yakaanza kumsononesha, ana amani katika pito anayopitia. Mimi sijui mahali pale ulipo wewe, unaweza kuwa unakosa amani katika yale unayopitia, but just to believe in what God is saying, katika yale ambayo Mungu anasema, amini kwa hiyo tu, amini kwa ile Baba anayekuambia, amini kwa ile anaosema, amini kwa yale anayokuzungumzia, maanake hata kudisappoint. Bwana akiongea ameongea, akikuambia atakubariki, atakubariki. Ni vyema tu umngojee. Yeremia amefungwa pale, lakini bado Mungu anamzungumzia. Hebu sikiliza mahali hapa. Hiyo ni katika Yeremia chapter 32 verse 1. Hebu sikiliza mahali hapa katika Yeremia chapter 32 verse 17. What the word is saying there, Bwana Mwenyezi, umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Full stop iko hapo. Hakuna jambo lililo ngumu usiloliweza. Yaani kwangu nitaona kuna lililo ngumu, kwako utaona kuna lililo ngumu. Sometime Mungu anaweza kuzungumzia katika ile hali ambayo uko, ukaona kuna lililo ngumu, hiyo haiwezekani. Au kama itatendeka vipi, itafanyika vipi? Lakini kama jinsi ambavyo neno inavyosema, yeye ndio muumba mbingu na nchi. Kwa hivyo it's the beginning and the end. Anajua jinsi ambavyo anaweza turn your life around. Wale wanaokudhihaki, wale wanaokudharau, wale wanaokukatisha tamaa, wasikuchokeshe. Maanake hawatazuia Mwenyezi Mungu utenda mema, hawatazuia Mwenyezi Mungu ufanya njia mahali hakuna njia, hawatazuia Mwenyezi Mungu ufanya kazi yake. Baba bado atafanya kazi yake. Baba, ninakuomba, muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, fanyia huyu mtoto wako jambo, mshughulikie, mupiganie, msungumuzie, hata kama ako katika hali aina gani, lakini bado mwambie unampenda. I am here to tell you that Jehova anakupenda, mfalme wa amani anakupenda, anakujali tofauti na vile ambavyo wanadamu wanakujali. Wanadamu wanaweza choka, wanaweza kukataa, wanaweza kudhihaki, kukudharau, hayo yote, lakini hata kama wanakudharau, Mungu bado amekupatia uhai. What say? Liko tumaini kwa mtu anayeambatana na watu walio hai. Manake afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So ukiona Mungu amekupa uhai, ukiona Mungu amekupatia uzima, you have hope. Liko tumaini kwako, liko tumaini. I say again, liko tumaini kwa mtu anayeambatana na watu walio hai, kwa sababu uko hai. Mungu akulinde kwa sababu uko hai. Nami ninakuombea Bwana akulinde, akuhifadhi, akufungulie milango, akusungumuzie katika yale ambayo inatendeka kwako. Mungu akusungumuzie. Pengine unatamani Mungu asungumuze kwa sababu ya ile ambayo unaopitia, kwa sababu ya yale yanayofanyika kwako. Bwana asungumuze nawe, asikae kwako kama kisiwi, wala asikugeuzie mgongo, akushughulikie, akusungumuzie. It's so very good. God to tell you, this you are going to overcome. This one Isikupatie pressure, isikutishie. I'm going to help you through it. Naenda kusaidia, utayashinda, utaya overcome. Oh, because we have a big, big God who can do a miracle, who can do a wonderful things ambazo wanadamu hawezi wakafanya. Mwanadamu hawezi akatenda kila ambacho Mungu anatenda. No wonder unaona wanajiuliza maswali, hata ukiwaambia kwamba utafanya itafanyika, wanajiuliza maswali, yeye ataweza kivipi? Kwa sababu wanakuangalia wewe na wanasema utaweza kivipi? Waambie you are not alone. God is in there with you. May the Lord bless you. May the Lord keep you safe. Akupiganie, akufungulie milango na dirisha bingu. Wema wake ikulinde, mazungumzo yake iendelee katikati yako nawe, katikati yake nawe, uweze kuona mkono wake na baraka zake zikufungulie milango katika yale unaotaka, katika maono yako, katika ile unaoomba in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. May God bless you. Make sure that you subscribe, like and share. Comment there. I will communicate with you. Wema wa Mungu na fadhili zake sikupiganie. Don't be tired with God because our God is a hero. Our God is a faithful. Our God is a wonderful God. Please make sure that you subscribe. Wema wa Mungu na fadhili zake siambatane pamoja nawe if you do not, na ninajua kwamba hakika tutakuwa tunazungumza wakati ambapo nitakuwa nimeandaa kile ambacho Mungu ameandaa inakufikia moja kwa moja kama jinsi inavyofaa. And if you love God, you better comment there. Amen. Wema wa Mungu ikufikie, baraka za Bwana zikufungulie milango. I wish you all the best. Just have a wonderful afternoon, morning, evening, all night, wherever you are. Lakini wema wa Mungu ikutangulishie kila ambacho unachohitaji na akuzungumzie jinsi inavyotakikana. Wish you all the best. Shalom and bye bye.